It's now in my name.
Ndiye ameanza kujua kuwa alikuwa anatumika.
I need that title deed.
It's now in my name.
And I will use anything humanly possible to have that title deed.
Under my control. Sasa humanly possible utatumia nini wewe? Utatumia nini?
Don't worry.
You're very helpless.
I will even use violence.
Without me, very
Violence.
Eh,
helpless.
Violence.
I will even
Go ahead.
Violence.
kidnap you.
Go ahead. Kidnap with what?
You.
Unajua what it entails to kidnap a person?
Especially you are mouthing. You are a very mouthy woman.
Sasa umesema nitengeneze.
Yes, dog. You can go ahead. Go ahead so that he can also.
That's why inasemekana ako na roho nzuri kama anaweza kubali atengenezwe.
Roho mzuri ni yangu.
Daktari, unamaanisha atarudia kuwe sawa?
Nataka kumtengeneza. Kijana wangu ameanza kunipa ruhusa na siwezi kataa, lazima
Na
Go ahead, man.
nifanye.
ngoja ufanye baadaye please daktari.
Why?
Kwa nini nifanye baadaye?
Unaweza fanya tu after Dan ameongea alafu
I've been talking all along.
Sasa kwa nini mfanye baadaye? Mimi nataka kumfanya sasa hivi.
please daktari.
Kwani nataka afanywe baadaye? Give us a good reason.
Mi sina sababu ingine lakini mi nataka tu solve issues zangu tu hapa na Dan please.
I don't want that.
Dan
Wacha, ni kitu ambacho mimi nataka nikusaidie. Wacha tumtengeneze hizo shida zako suluhisha akiwa anasikia.
Good.
Na akiwa anazungumza.
anasikia ako tu sawa.
Anasikia lakini nataka azungumze.
Ako sawa.
Aweze kusaidia kukuchangia mazungumzo ambayo unataka kuyatoa.
Sasa hiyo ni maisha yake tafadhali daktari.
You are wicked. Mbona hutaki atengenezwe?
Lakini si ako sawa, mnaona anasikia.
Why that wickedness? Ako sawa aje naongei?
We nyamaza, ni wewe umeteka advantage na situation yake alafu hebu nyamaze.
Nani nilimwendea kwa mganga? Shut the fuck up. Sikumwendea kwa mganga mimi.
Nilikuwa na uwezo ningekurusha nje saa hii.
Can throw her away, who cares?
Go ahead.
Throw her out. Don't look at me that way.
Wewe utakuwa kiziwi saa hii ukijifanya fanya hapa.
Dan.
I am a good person here. You are the bad person who should be turned into Kiziwi. Binti Kiziwi, man.
Utafanywa kiziwi na bibi yako hapa.
Dan.
Binti Kiziwi, man.
Lakini saidieni.
Wewe ni nini we?
You are beating your beautiful women.
Unaniuliza nini? Wait, unaniuliza nini?
Look at you. You've been using me all this time.
Umenioa? Umenioa?
You've been using me all this time.
Siku ingine never try me unipige.
I was listening. I was listening.
Umenioa? We.
I gave you my all. I loved you purely. Alafu unanifanyia hivyo. Are you for real?
We sasa umenisaidia na nini? Hii maisha yote nimekuwa nafanya kila kitu juu chini.
Are you for real?
Wewe umefanya nini?
Mbona ulikuwa kama hukuwa unanitaka?
Umefanya nini kwa maisha yangu?
Why were you there?
Why were you there nini? Sasa angalia shamba imeenda juu ya hii ujinga yako.
Si ulinishika madawa.
You are never there. Niache, niache kabisa. Wewe hakuna kitu umenisaidia.
Wicked woman.
Hujai niletea kitu nzuri kwa hii maisha yangu. Kila siku.
Hata nasi hizi zitang'oa.
Ah! Ni nini?
And here is another one.
Usijaribu kunikaribia, kaa hapo.
Look at you.
Kaa hapo.
Very stupid.
Stupid eri mimi. Wewe you are broke, you have nothing, alafu kwa hapo unaambia watu sijui nini.
A whore. A whore, a prostitute who was just being paid.
Oya.
Look at you.
Fai kuongelesha
Don't try me.
I need my title
hivyo watu.
Don't try me.
deed.
Si umtaki. Sasa mbona asiongeleshwe hivyo?
I need my title deed that you
Title deed gani? Gani?
Muungane venye mnajua
made me sign.
Gani?
mrudishe title deed hapo.
You made me sign.
Your title what? Your title what?
Yeah, because you are foolish.
Your title what?
My title deed.
Your title what?
You signed no.
You don't talk, useless man.
Your title what? Your
No one forced.
Sit down, you sit down.
title what? Your title what?
Wait, don't touch him.
Sit down.
Your title what?
Don't touch him.
What do you mean your title deed?
Today I will kill all of you.
Your title what?
Hakuna mtu alikuforce kusign.
Your title what? Your title what?
Hakuna mtu alikuforce kusign.
Your title what? What do you mean your title deed?
I will kill all of you.
What do you mean your title deed? What do you mean your title deed?
Look at this one.
What do you mean?
I will kill all of you.
What do you mean your title deed, man? What do you mean your title deed?
Songa.
So you want to fight the people who have just helped you.
What do you mean your
Help me how?
If it's not
title deed?
Help me how?
this one, he could not be speaking.
Ananga shukrani.
Look at this one. Don't talk.
Ananga shukrani. Daktari huyu ataniua.
Don't talk. Look at you.
What do you mean your title deed, man?
Very stupid woman.
What do you mean your title deed? You have no shit, man.
Very wicked.
You have no shit.
Damn set.
You have no shit, man.
I will beat you.
You have no shit, man.
I will kill you.
You have nothing, man.
So you have the energy to fight.
You
Sasa hivi umepata
I
have nothing,
nguvu.
have to fight.
man. You have nothing, man. You can't say your title deed, man.
I can't go back to street. I can't go back to
Dog, you can turn this person to be deaf
So you
street.
again.
are bitter because
That's where you actually belong, to the streets.
After 1 year, I can't waste 1 year of my life and go back to
Ni
Oh, man.
street.
nini na wewe? Unajua yote ilikuwa plan.
I can't. Plan gani?
I need some water, man.
Yote ilikuwa plan. Hakuna kitu yako hapo.
You were using me.
Hakuna kitu yako hapo.
You were using me.
You could use your mind.
A wicked woman.
You are very
You should join your stepmother.
step one.
Where is your stepmother? Your mother-in-law. Look at you.
None of your business.
Sasa hivi nakuuliza vipi?
Need some water, man.
Wakati umekuwa umetulia pale hivyo, umeweza kupata nguvu ya kupigana. Nani amekupea ruhusa ya kupigana hapa?
I'm bitter.
Dog, do your thing.
I'm bitter.
Anakuwa na ujinga mingi, hakuna cha bitterness hapo, ni ujinga mingi
Doc, I'm bitter.
bitter because of you. You want to fight everyone here.
ako nayo.
Ako bitter juu ya kitu si
Yes, I'm bitter.
Ni ujinga ako nayo.
yake. Uko bitter juu ya kitu haujafanyia kazi.
I need those title deeds.
You signed the document willingly. Kuna mtu alikushika mkono ukasign?
You coerced me.
I didn't know what I was doing.
Hakuna mtu alikushika mkono ukasign. I'm sorry baby, go back to the streets where you belong.
You used me.
Kuna hapa story yako Yesu, ulikuwa na bibi yako.
1 year of my life is
Wewe unasema ulitumiwa, mwanaume
Ulikuwa na akili yako.
wasted.
mgani anakaa kwa nyumba na lisho
A whole of
Sasa
na at the end of the day unasema ati you used, you are used, you are used.
you.
hajakutumia.
Used for what?
As I need to me how?
Hakuna mtu
I
Uko na akili,
amekutumia.
was using
Wewe sikiza.
ulikuwa na
Hakuna mtu
my energy to satisfy.
money,
Wewe ulikuwa unatoa longi.
amekutumia.
See, I was using my energy.
na mind yake.
Ati anafanya nini?
I was using my energy.
Ndio maana ndio nakueleza.
Which energy tulikuitisha?
Wewe ulikuwa unaona mali ya wenyewe.
Tulikulazimisha.
Sasa si ungekuwa umetafuta yako ndio akuwa anatumia hiyo energy, ungekuwa unatumia kwa mali yako. Lakini unatumia
Raha za raha.
Saying your title deed.
energy kwa mali ya wenyewe.
Hey, shut up, wicked woman.
Your title deed. Title deed.
Nisikize.
You.
Usininyoshe kidole, sawa?
And don't try me.
Don't rudisha shamba.
I'll call my sister.
That's not even your
I will call my sister. And this won't end here.
Sasa mwanaume
This one. Wewe unafaa kunyamaza.
I believe you know my sister.
unapigia aje sister yako simu? Like kama
I will have to.
Handle things like a man.
wewe huwezi jisaidia mwanaume mzima.
There's nobody here to fight for me.
Handle things like a man.
Hakuna mwenye ananisupport hapa.
Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume.
Akusupport nini? Si unafaa ujipiganie. Why are you just there? I'll call my sister.
Look, you sit down.
Jihando kimwanaume.
Where sit down?
Songa na huko.
Wake up.
Songa na huko.
Mnajifanya hapa venye mnagongana na tunawajua.
Very useless women.
Songa na huko.
Hey.
Join your bandwagon.
Wewe, sikuwa ni huko umenioa sawa?
Na uchunge.
Udeal na bibi yako sio mimi.
You take your women and marry.
Man. Oh, what women are you talking about?
Don't need this woman.
When I said I was there for fun, you could have used your brain.
What women are you talking about? Dog, I will kill this person.
I need that title deed.
Title deed gani?
I will kill this person alone.
I need it.
It's now in my
Kwa
Dani, tulia.
name.
ujinga wako we are
Unajua sasa hivi ndiye
It's now in
serious with
ameanza kujua kuwa alikuwa
my name.
I need that title deed.
anatumika.
It's now in my name.
And I will use anything humanly possible to have that title deed.
Under my control. Sasa humanly possible utatumia nini wewe? Utatumia nini?
Don't worry.
You're very helpless.
I will even use violence.
Without me, very
Violence.
Hey,
helpless.
Violence.
I will even
Go ahead.
Violence.
kidnap you.
Go ahead. Kidnap with what?
You.
Unajua what it entails to kidnap a person?
Especially you are mouthing. You are a very mouthy woman. Very useless.
Not like you, a mouth man with nothing.
Look at you. You get out. Get out of my sight.
Na usiniendelee, mimi nitakugonga saa hii.
You want to fight me?
Mimi nitakugonga, wewe ni nini umeleta kwa maisha yangu?
Look at you.
What have you saved me? Hakuna, nothing, nothing. In fact, without me, maisha yako ni kama imeisha.
You've aborted. You've gone to Muganga.
Do you think I'm not remorseful for that?
What are you? Who are you?
So,
Very wicked woman.
unataka nikae hapo nijihurumie? Hai, hai, hai.
Very stupid.
Stupid ni wewe.
Join your mother-in-law.
Madam, sasa bwanako ndio amekuwa.
Ungetumia akili haungekuwa hapa.
Mwanaume sijakutengeneza hapo kuja kutusiana ama kuja kuleta mdomo.
You need to return him to the way to reinstate this person to his normal state, man.
Na unisikize kitu kimoja. Naomba unisikize kitu moja. Hiyo mdomo ambao unaleta hapa sijakutengeneza upate mdomo ya kutusiana.
Reinstate him.
Daktari, lazima niongee.
Na kupata nini?
Kuna mdomo
Niko na uchungu.
Uko na uchungu wa nini?
mingi na ni mbaya kwa mwanaume.
Niko na uchungu.
Uchungu gani?
Uchungu kwa nini?
Why you bitter?
Nimetumika vibaya.
Eh?
Nimetumika vibaya.
Umetumika vibaya, vibaya nini?
Sasa unatumika vibaya. Yule ambaye alikuwa anakutumia vibaya huku kwa unajua unatumika vibaya.
Sikujua.
Nikujua. Alikuwa na
Sasa wewe jua hukujua.
Nilijua napendwa.
akili yake. Nilikuwa nimekubebea akili.
Ulijua unapendwa.
Eh.
Na hukujiuliza hii mali ambayo unalalia mwanamke haendi kazi na kukaa kwa nyumba mnalala na yeye mnashinda kwa nyumba, hukujiuliza hivi vitu zinatoka wapi?
Nilijua ni mali yetu.
Mjinga ni mjinga tu.
Ni mali yenu ulikuwa umetafuta.
Si alitafuta.
Mwanaume ana akili ati
Sikia.
Alitafuta na ukajihesabu.
alitafuta mali yenu.
Listen who is saying.
Eh, nikajihesabu.
Uko hapa you are fighting people.
Ah, keti chini uniambie mali yenyewe utarudisha vipi?
Mali gani?
Sikia.
I only need my title deed
Which title deed?
of the land
You don't need to say that.
Did you work for that land yenye unashinda ukiclaim title deed?
she bought. It doesn't care. What I know, we bought a land together.
Oh. Ungekuwa na akili, ungekuwa na akili hiyo title deed
Unafaa kuacha kuongelelea wicked.
Akili na nilirogwa, akili na nilirogwa.
ungekuwa nayo. Ungekuwa na hiyo title deed saa hii.
Akili ningetoa wapi?
Akili ungetoa wapi?
Mimi ile
Kwani
Nalitumia vitu.
kitu nakuuliza.
kichwa yako iko na maji?
Okay, imekusaidia.
Wewe ni nakuuliza aje?
Kichwa yako imejaa maji?
Wewe ulirogwa. Sisi hatutaki kujua ulirogwa ama ulifanyika nini.
Si nimesikia akiconfess hapa.
Ndiye ameongea na ndio umesikia. Na sasa ndio mimi nakuuliza wewe una pesa kazi ambayo ulikuwa unafanya ukaweza kununua shamba. Tunataka shamba la wenyewe liweze kurudi. Utueleze uko na mpango gani katika mali ya Dan.
That's it, man.
Mimi niko hapa kwa sababu ya Dan.
Hey, don't talk. Where were you when that
That's it, man. I
Ongea
land was being bought?
will kill you, man.
vizuri.
Where were you when
Unyamaza.
I will kill you, man.
that land was being bought?
I was abroad working.
You are wasting your time in Britain.
I was hustling my ass out, and you are here enjoying my sweat.
Look at you. Where is my title deed, young lady?
Title deed yako gani? Uko na pesa inaweza nunua shamba?
Ya shamba hii ulikuja na lawyer fake, nikasign.
No. Uko na pesa inaweza nunua shamba? Answer my question, yes or no?
Yes, I bought that land.
You bought that land with your money.
I signed the papers.
Pesa umetoa wapi?
It doesn't matter.
Doesn't matter. Sawa. The way it doesn't matter, hata venye iko kwangu it doesn't matter.
Mkimaliza na hii kelele zenu,
Nilikuwa nimetumia nguvu yangu, nililipwa.
mjue venye mtaungana. Nataka kusikia shamba imerudi back to the owner.
You are saying kelele. You are saying kelele.
Hizi zao ni kelele. What are they helping?
You are saying kelele.
They are not helping them.
Kelele za chura.
They are not helping.
Kelele za chura.
Not helping.
Wewe na ungekuwa wise, ungeweka shamba kwa jina yako, si kwa jina hiyo broke broke person of yours.
Hazitazuia ng'ombe.
Huwezi ni advice, nyamaza.
Broke, you are broke.
We, nifungie mdomo yako.
You are broke being paid 2,000.
Nifungie mdomo yako.
Nalipwa 10,000. Where? Who saw?
Instead of arguing, we should be saying, me, I have this and this. You give it back to Dan. We go to the next person.
Dan didn't bought that, did not buy that land.
I have this and this. But it was his money.
He did not buy it. So he has no audacity to claim that land.
Unashinda ukiongea nini? Funga mdomo yako. Unajiexplain nini vitu hazi make sense.
I will slap you, young lady.
Singekuwa shamslap, najua unambembeleza juu mliagree pamoja
Nani? We. We.
I will slap you.
mkapeana shamba.
Hey,
Were you just loved by a woman?
Mwanaume kazi yake ni mdomo, hana say.
don't joke.
Were you just loved with a woman?
Mwanaume kazi yake ni mdomo, hana say.
Mi siwezi ambiwa hivyo.
Hey, I will beat you, young lady.
Mwana niko mwanaume naweza kurukia na ngumi
Stop being a
Look at you.
nishakukuta hizo manywele.
catalyst, man. Do not be a catalyst here, man. Why are you being a catalyst, man?
I'm just talking reality. Huwezi gongwa kofi mwanaume tu umekaa hapo umetulia na mwanamke.
You didn't buy any land, so I owe you nothing.
It was my money that was
Madam,
I owe you nothing.
used to buy that land.
mimi kitu ambacho mimi nataka, sikiza mwanaume. Sitaki muda wa kupoteza, sina muda wa kupoteza na maneno ambayo unazungumza. Mimi ni kitu nataka ni uniambie ni nini ambacho uko nacho na we madamu uweze kunieleza. Sisi siko hapa kupoteza muda kwa sababu naona unaongea mambo ambayo hayasaidii. Mimi ile kitu kimenileta hapa nataka kujua mali za wenyewe zitaweza kurejea vipi.
Sina anything ya huyu jamaa. Kama mtu anastahili kuulizwa is this wicked woman.
Sasa wewe unadai nini?
So uliza huyu.
Na
Unadai nini hapa?
Mimi
mbona uko vita?
Si
nadai shamba.
Unadai
utoke uende.
Kama una anything ya huyu
shamba gani?
Eh?
jamaa, mbona
Unadai shamba gani?
Shamba yenye nilinunuliwa na title deed iko kwa jina langu.
uko vita? Ulinunuliwa, underline
Sasa
Period.
that.
mahali pesa ilitoka ndio inatakana irudi.
Ulinunuliwa.
Mama, mimi sijui.
Kama pesa ilikopwa ingeuza hiyo sasa
Pesa ilitoka kwa huyu. Sasa ongea na yeye.
Nilikwambia without me you are nothing. Kila saa ni mimi.
And without you, without me, without Danu, where will you go?
Who told you Dan anaenda pahali na mimi?
Street. He doesn't love you.
Nilikwambia wewe ni remote control.
At least I loved you. He doesn't love you.
Wewe ndio hujui.
Do you know he has a woman in Britain?
Yako nilicontrol.
Do you know even if he has a woman in Britain?
Ya Dan ni mutual. Yako natumia energy.
No, I don't do white ladies, man.
Look at you.
I don't do white ladies,
Huku ni
Yeah, blah, blah,
man.
free.
blah, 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 blah.
I don't do white ladies, man. White ladies are not curved the way this woman used to be curved. Nowadays, you are not even
Thank you.
Look at her.
curvy, man. You are no longer curvy, man. You are straight.
The woman you chose.
So you like the cuffs.
Very wicked.
No, she used to have curves, man. But nowadays, this man has turned her into something else.
Ati Dan is going nowhere.
You are squeezing every little muscle.
Saizi anaongelea wanaume wanawake
Namjua
You are
wako nini?
wakati ako na hasira.
squeezing every muscle from her. Look at the way you've turned her into.
Look at you, you've lost.
Wewe hata sina energy sahi ya kugombana na wewe.
With this slim, slim,
Jua hakuna kitu umefanya.
kitu kingine acha
slim nini.
Excuse me.
nikuulize.
Spare me that nonsense.
Madam, mimi kitu ambacho nataka hapa mniweze kunieleza mali ziko wapi na huyu ako wapi.
Look at you.
Na mkiendelea kitu ambacho mnaendelea nayo nitawafunga hiyo midomo yenu.
Good. Not my mouth, yours.
I don't have this guy's property.
Kakurudisha tu penye kalikuwa juu sioni kenye anasaidia hapa.
Uliza huyu mwanamke.
Madam, ninakuuliza na nakuongelesha, usinifanye nikatumia nguvu. Mimi nakuongelesha na uko hapa hivi unajifanya kama mtu ambaye huna mwelekeo. Hebu keti chini uweze kunieleza.
Kwanza huyu ungegeuza damu asikie venye nilisikia, asikie uchungu yenye nilisikia.
Wewe hata unafaa urudi usiongee hapa. Tulikuwa na raha sana venye. Acha nikae karibu na bwanangu.
Do not sit down next to me, man.
Ai.
Sit down, man. Wewe ni mabosu, man.
Acha kusimama mbele yangu.
Sasa hasira ndogo.
You wasted my time.
I'm sitting here. I'm sitting here. Hakuna kitu utafanya.
Msi extend vita yenu kwangu.
Haya, thank you. See who is winning.
Broke man.
Mimi nataka aje?
Very wicked.
Nimekuuliza swali na nimekuuliza swali, hamjanijibu swali. Sina muda wa kupoteza. Nataka kila mmoja aweze kusema kila ambacho ako nacho.
Good, man.
Sina muda wa kupoteza. Sina muda wa kupoteza.
Peana mali ya wenyewe. Kama ulikula pesa ya the so-called Dan,
So cold.
the so-called Dan, the so-called Britain guy, the so-called sijui what, rudisha pesa zake.
So cold. So cold.
Ukimaliza kupayuka ujue space yako penye una belong uondoke.
Nonsense. Na wewe
Can you call my name with some respect?
We, usiniongeleshe, nifungie mdomo.
unipatie title deed. Ona venye unakaa.
Nifungie mdomo.
Nani, nimekueleza nieleze kuwa mali ziko wapi.
Kinyangarika.
Nataka mnieleze hizo vitu ziko wapi, sina muda wa kupoteza. Ni nini tunalazimishana na nyinyi?
Kunguru.
Nisirudie kuuliza mara ya tatu, kwa sababu nikiuliza mara ya tatu itakuwa vibaya sana hapa.
Wewe si wewe unajua title deed unafaa kuwa ushaleta hapa.
Title deed iko kwa jina ya nani?
Na hiyo uendazimu yako ndo maana imefanya imeenda carelessness as usual. Ongea na wewe kirinyangarika mulete title deed hapa.
Madam, nieleze vitu ngapi uko navyo vyenye ulichukua kutoka katika huyu mwanamke.
Hiyo ndio
Mimi, I only took the title deed actually, and my aim wasn't to make this guy feel bad. This one ndo nilikuwa nataka asikie vibaya. Huyu, this one Lizzy here.
So
sasa kitu ambacho
Nyamaza.
you timed me when I was unconscious and look at you when I could not think straight.
Fai funga mdomo. Unconscious, unconscious gani? Bibi yako ndo alikufanya bubu, sawa? Sio mimi. Enda udeal na maushirikina zake na huko.
Najifanya malaya ni malaya tu.
Nyoka.
So nice. So you said ulikuwa unafanya because yasikie vizuri. Now umejua hii shamba si ya huyu. Shamba ni ya Dan. Are you going to give it back?
Personally, I don't have any problem with Dan.
Mm-hmm.
Kama vitu ni zake, I'll willingly give the title deed.
So you are willing to give the title deed back?
Yeah.
Anafaa hata akuwa shakimbia ameileta hapa.
Funga mdomo.
Sijui mbona anasema msichana
madam, ongea ile mambo
Funga mdomo.
keep quiet.
yanayokuhusu. Kila mtu anaongea kila ambacho ako nacho.
Exactly. Kila mtu aongea kitu inamhusu.
Hiyo title deed inanihusu juu wa it not for you.
Inakuhusu nini?
Ingekuwa tungekuwa tupa hapa penye tumefika, ingekuwa tulibadilisha jina yao.
Na hata Dan angepata title deed yake, angeipata.
Angeipata. Angeipata.
So unajipendekeza kwa Dan ndio
Sasa wewe
Anajipendekeza as usual.
akupende.
Who doesn't know?
Look at you.
Unajua utafunga mdomo.
Wewe si jana umependekezwa the same way akajidanganya hapo
Utafunga mdomo.
Kwanza ufall kwa kategoria ya
akakubembeleza.
Utafunga mdomo.
wanawake Dan anapenda.
Nyamaza. Nyamaza.
Look at you.
What? Do you know my taste?
See, you just said you like curved women.
You know my taste? Do you know my taste?
Look at you.
Do you know my preference? Do you know my
Kigeugeu.
Sasa pia wewe umeanza kwenda kuongelelea Dan, eh?
preference? Do you know my preference?
Putting words in his mouth.
A fellow man talking about another man?
Look at you. Very, very stupid,
Damn.
Ndakugonga, nitakutandika, ndakurusha huko nje.
wicked people. Ati unajipendekeza.
We, mimi sijaona mwanaume mouthy kama wewe.
You are as wicked as your friend. You are as wicked as your friend.
Sijaona mwanaume mouthy kama wewe. You are too mouthy for a man.
Look at you.
And that is very bad as a man.
Nye, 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 nye.
A man should be a man of a less words. Si mtu mouthy kama mwanamke.
I'm very bitter.
Bitter for what?
You girls used me.
mama,
Used you and you had nothing?
Anyhow, anyhow.
tusipotezeane muda.
Wewe umeuziwa wapi?
Tusipotezeane muda. Nieleze ile vitu ambavyo uko navyo.
Wewe ni tissue.
Oh man.
Kwanza let me tell you, Dan. Aliweka pesa zingine kwa bank.
What? What do you mean? What?
Aliweka
What bank? How much?
a lot of money.
Sasa umeanza kujipendekeza kwa Dan. Kwani Dan anaweza penda mwanaume?
I can't lose everything.
Huyu ni mwanamke,
No, Dan
If I'm going to lose
mwanaume.
anaweza penda mwanaume ati aliweka pesa zingine kwa bank.
everything, she's also going to lose everything.
So there's some money in the bank?
Dan anaweza penda funga mdomo.
Like how much?
Yes, there's a lot of money.
Doc, you can reveal that, man. Please can't reveal the amount of money that they're holding
Ndio maana nakwambia wewe unafaa kuwa
Money, a lot of
because they are not
mwanamke.
money.
going to say the truth, man.
Huyo amechizi, usisikie stori zake.
He can't. If I'm losing,
They are not going to say the truth, man.
Huyu.
I used to send this woman 300,000 per month, man.
she's losing everything. There's a lot of money.
300,000 per month, man.
There are a lot of money hidden bank.
Huku nje watu wanasuffer sure.
When I'm going to lose everything, you are losing everything. I'm going back to street, you are going back to street.
Akwambia chizi ni chizi tu.
Oh, man.
Look at you.
Unasikia?
Unajua ndio maana nilikueleza kuna vitu ambavyo nilikuwa nataka uweze kuvisikia. Sasa wakati wamechimbana wenyewe kwa wenyewe, kila mtu ameanza kutoa mambo ya fulani.
So, Jimmy,
Hata huyu mwenye alijifanya tena kurudishia title deed, kuna pesa aliwekewa kwa account na jina lake.
Mm-hmm.
I was there for fun.
Look, look, look at you.
No, listen and
you also have
Anakuwa
listen.
some money?
Listen and listen.
a lot.
We, skiza, I was there for fun.
They are pretending here.
Oh, man.
Mimi sikuwa nimeolewa kama venye ulikuwa umeoana huku.
I know.
Oh, man.
I used to come there for fun. And before even Lizzie met me, that was part of payment.
But zile pesa alikuwekea part of payment gani?
That was part of payment. Hakuna kitu na hide na huyu.
Sikiza.
Unaropoka ropoka hapa vitu was meant for you.
Oh, man, yeah. Yeah, yeah.
Kijana wangu nisikize.
Oh, yeah.
Kuna kitu ambacho nataka ukielewa.
Yo.
Unajua wakati nilikueleza kwa kuna mambo ambayo nilikuwa nimekueleza nataka usikie. Si ati alikuwa pale, nilikueleza nini? Walikuwa pamoja wakiwa watu watatu.
Yeah.
Na hayo mambo uliona wakiwa watatu ni mambo ambayo ilikuwa yanaendelea. Umeelewa? Ni mambo walikuwa wanaendeleza. Sasa wakiwa hivi venye wako hivi, hakuna mtu ana kitu yako. Ah, venye wako hivi.
Oh, man.
Huyu ako na pesa na ako na title deed ambaye amebadilisha jina.
Okay.
Ikuje bado huyu pia ana pesa.
Okay.
Umeelewa? Sasa huyu ambaye alikuwa ki stock ya kuweka pesa ama alikuwa sijui nini, huyu pia ako nazo. Hakuna mtu hapa ana kitu yako.
Tunapoteza sisi wote.
Na kuku?
Ukuje uchukue huyu mama mkwe. Alikuwa anaitwa mama mkwe. Ukuje uchukue huyu mama.
Yeah.
Huyu mama ako na pesa ambayo ako nayo. Ako na pesa ambayo ako nayo.
What of the boutique I was hearing? Who was my boutique amongst you?
Sasa huyu mtu ambaye unaona huyu mama pia naye kuna vitu ambaye alikuwa anachukua. Kama ni pesa fulani ukishatuma kila mwezi anaekewa. Sasa kitu ambacho mimi nitakueleza, huyu alikuwa anawekewa pesa ambazo alikuwa nazo. Na bado kuna zile pesa kidogo kidogo alikuwa anapewa, kama hiyo pesa kidogo kidogo, unaona alikuwa anaenda pale anajifurahisha, anaambiwa shika fare, Shika hii, yanaenda. Umeona? Hiyo ndio vitu ambavyo ilikuwa inaendelea. Sasa huyu mwanaume pia ako na vitu, hakuna kitu mtu hana hapa. Hao watoto wako na vitu zako. Na ndio maana unaona nimewakalisha chini kila mtu aanze kueleza vitu ambavyo ako navyo. Mimi nataka kujua. Kwa sababu wakipoteza muda na wapea adhabu sasa hivi.
Anza acha kuniangalia.
Kwa sababu siwezi lazimisha mtu mara mbili tatu, sirudiangi kitu mara tatu.
Unaniangalia nini? Why are you looking at me? I can't lose everything. Na wewe uende pale uishi kwa posh.
Ungekuwa mwanaume ungeshona hiyo mdomo kama mwanaume. But now we are the same.
Look at you.
Ongea.
Give back what is not yours.
Wewe uanze juu hizo zote si zako. In real sense si zako.
I have nothing. Sina anything of yours, young man.
Rudisha.
Do I look young to you?
I don't care whether you are looking old or young.
And why are you calling me young man?
Very young.
You're just opening your mouth carelessly.
Young and naive.
We ujali kitu utatoka kwa mdomo, bora itoke tu.
Naive when I have money?
You have money and you are being used by these women. These three, including that one, the so-called your mother. Boutique is under control.
Who's control?
Yeye ndiye anatumia boutique.
Who's control? Mama di mama.
Nilikuwa nadhani hata ukirudi sawa ungekuwa fiti, lakini heri ungeendelea tu flat.
Boutique iko na huyo mama.
Unaropoka hata una sivu kwa huku kwa mdomo.
Pesa huku na huku.
Na wewe
I have nothing.
you have money. The account you opened the first time we met, you must produce that one. That one is a must.
That is not under my signature.
That one is a must. Lazima.
I'm not a signatory for that account.
Lazima. Hata ujitoe. We were joined. So,
So if you want your properties, these two young ladies and that one old mama.
uongee vizuri. Just know you are also part of this.